Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Rwanda. Kwa mara nyingine tena napenda kuwakaribisha katika mkoa wa Kagera. Karibuni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwanza namshukuru Rais John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Tanzania, kutualika tuje hapa na kwamba baada ya hapa atakuwa mgeni wetu huko Rwanda na tutamkaribisha sana na furaha nyingi. Pengine ni kueleza tu kwamba tunafurahi sana na tunategemea kwamba wananchi wa Rwanda na wananchi wa Tanzania wataendelea kutumika kazi pamoja, kuendelea kuwa marafiki, kuleta amani. Pengine wacha tu tuombe Mungu atatubariki kwa vitendo na kwa kazi tutakayofanya huko mbele. Asante sana.
Mheshimiwa Rais Paul Kagame na ndugu wananchi mliohudhuria hapa wa kutoka pande zote mbili za Tanzania na Rwanda, leo ni siku muhimu sana. Ni siku muhimu kwa maendeleo ndani ya East Africa Community. Ufunguzi wa daraja hili ambalo lilikuwa ni kikwazo kikubwa katika maendeleo ya nchi zetu. Mmeelezwa hapa siku za nyuma, daraja hili lilikuwa na uwezo wa kubeba tani 32. Leo lina uwezo wa kubeba tani 180 na lina urefu pia wa mita 80. Lakini pia leo tutashuhudia ufunguzi wa One Stop Border Post, ambapo kazi zote kwa pamoja kati ya nchi hizi mbili, Tanzania na Rwanda, ambazo ni wanachama wa East Africa Community, zitakuwa zinafanyika pamoja. Watu wa custom kutoka Rwanda wako hapa na Watanzania wako hapa. Upande ule mwingine watu wa custom kutoka Tanzania wako kule na wa Rwanda wako kule. Huo ndio umoja wa kweli.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Jamhuri ya Rwanda wanawasili sasa katika daraja la kimataifa la Rusumo. Baada ya gari hii, naomba sasa tuweze kunyoosha utepe ili sasa zoezi lile la kihistoria ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa muda wa miaka mingi sana liweze kufanyika. Balozi wa Japan kwa heshima na taadhima wanakata sasa utepe kuashiria ufunguzi. Makofi. Daraja la Rusumo sasa limefunguliwa rasmi kuashiria sasa daraja limekamilika.
Na mimi nimewasalimu mwiriwe, lakini kama ni bado asubuhi basi mwaramuse. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Paulo Kagame, rafiki yangu, ndugu yangu, kwanza kwa kunikaribisha kuja Rwanda. Na nataka niwaeleze ndugu zangu, mimi sipendi sana kusafiri kwa sababu ninapenda kubana matumizi. Nimealikwa sehemu nyingi, nimealikwa Ulaya na sehemu zingine bado sijaenda. Nilipoalikwa na Mheshimiwa Kagame nimekuja. Na nataka niwaeleze ndugu zangu wa Rwanda, hii ndiyo safari yangu ya kwanza kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Kagame na wananchi wote wa Rwanda. Nimekuja kama ndugu yenu, kama rafiki yenu, lakini pia nimefurahi kwa sababu tumekuja kufungua daraja la Rusumo. Daraja la Rusumo ni historia kubwa inayojengeka kati ya Tanzania na Rwanda. Nimefurahi kufika hapa, lakini nataka kuwahakikishia ndugu zangu wa Rwanda, Tanzania itatoa ushirikiano mkubwa sana kwa nchi ya Rwanda. Na ninaomba wafanyabiashara wa Rwanda pamoja na wafanyabiashara wa Tanzania na wananchi wote wa Rwanda na wananchi wote wa Tanzania na wananchi wote wa Afrika Mashariki. Na katika Afrika Mashariki tuna nchi ya Rwanda, Tanzania, Uganda, Burundi, Kenya na sasa tumeshapata nchi nyingine ya South Sudan. Tushirikiane, tuwe na umoja, na kwa sababu sasa hivi tuna population ya watu zaidi ya milioni 165, nina uhakika kwa umoja wetu tutaweza kujenga uchumi wa nchi zetu.
Mwiriwe neza mwese, amahoro. Sasa natumaini wengi wenu hapa mnaishi hapa, si ni jirani na ndugu zenu Tanzania. Sasa mnafahamu Kiswahili, mnakifahamu vizuri. Mheshimiwa Rais, nilikuwa nasema tu kwamba mambo muhimu aliyotuleta hapa ni mawili. La kwanza ni kuweza kufungua ili daraja la Rusumo ili liweze kutumika, daraja la Rusumo litumike ili Watanzania na Wanyarwanda waweze kufanya biashara namna Rais umeshasema. Jambo la pili na muhimu sana ni kwamba Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania, tunakukaribisha sana. Tumekuwa pamoja kwa kitendo hichi cha kufungua ili barabara iweze kutumika, lakini Tunakushukuru, tunakukaribisha kama mgeni wetu leo na kesho. Karibuni sana. Na Rais amekuja na mkewe First Lady. Kwa sababu sielewe vizuri sana, mkewe jina lake ni kama jina la mke wangu. Wote wote wanaitwa Janet. Sijui hii imekuwa coincidence gani, lakini mambo ni kama alivyo. Na kwa hivyo tunakaribisha sana Rais, mkewe na mawaziri ambao amekuja nao na viongozi wengine katika serikali yake ya Tanzania. Wameshatueleza kwamba hili daraja kwa matumishi yake wamepata kama 2,000 za watu ambao wanatoka Rwanda wanaenda Tanzania au Tanzania wakija Rwanda. Lakini naomba Wanyarwanda na Watanzania ndugu zao wenzao kwamba hata tunataka iwe juu kuliko 2,000 peke yake. Inaweza ikawa 10,000 au 15,000 za watu ambao wanashirikiana kwa biashara na vinginevyo wakiwa wanatumia daraja hili. Na hii tunataka kuifanya tukijengea kwa urafiki, kwa undugu na kwa amani ambao sisi sote tunataka, awe wa Tanzania au Wanyarwanda. Tunataka amani, tunataka undugu, tunataka urafiki, tunataka kufanya biashara ila kila mmoja aweze kupata faida kwa zile kazi zake ambazo anafanya. Na kwa hivyo Rais na wengine viongozi ambao wamekuja pamoja, nawashukuru sana. Wanyarwanda wote tunawakaribisha sana, na kinginecho tutahakikisha kwamba huu urafiki utaendelea kwa nguvu kila mwaka ukipita.